Tabora, karibu Toronto.
Wananchi mkoani Tabora wameshauriwa kutembelea na kutoa taarifa za miradi ya maendeleo inayofanyika kinyume na utaratibu ili kuhakikisha ubora wa miradi unaotakiwa unafanikiwa kwa kiwango kinachostahili.
Nilete rai kwenu wakazi wa mkoa wa Tabora, tuhakikishe kwamba tunatembelea miradi hii. Kama ni madarasa yanajengwa, tutembelee maeneo haya ambapo miradi inajengwa. Kama ni kwenye vituo vya afya au kama ni katika sekta ya afya, twende katika maeneo haya.
Kauli hii imetolewa na kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Musa Chaulo.
Labda tu niwaelimishe kidogo namna ambavyo miradi inayoendeshwa kwa single source inavyofanyika. Kwanza, single source inatakiwa utaratibu wote wa kisheria ufanyike, ufuatwe na wale watu ambao wanatumia aina hii ya manunuzi. Kwanza, maelezo ya huduma au vifaa vinavyotakiwa inatakiwa ionyeshwe, na ubora wa vifaa hivyo vinatakiwa viainishwe vizuri katika kwa yule ambaye anataka kutoa huduma kama hiyo. Kama ni jengo, ramani ionekane vizuri kwamba ramani na michoro yote iwe wazi kabla ya kazi husika kufanyika. Na hii inasaidia kufanya tathmini ya kama ni mradi wa jengo, je, unapojengwa, majengo yanapojengwa yawe yanaendana kulingana na ramani na michoro ambayo hapo awali kabla ya mradi kuanzishwa imeainishwa na imeonyeshwa. Lakini vile vile katika manunuzi ya single source inatakiwa idadi ya vifaa, muda wa kusupply au kuleta vifaa hivyo vinavyohitajika na mahali ambapo vifaa hivyo vinatakiwa vipelekwe vinaainishwa wazi. Lakini vile vile kama kuna mbadala wa aina ya au sifa za vifaa au huduma ambavyo vinatakiwa viletwe katika mkataba, pale ambapo mkandarasi anaingia mkataba na mnunuzi au taasisi inayonunua, vinatakiwa viainishwe ili ionekane wazi kabla ya kazi kuanza. Lakini vile vile muda ambao nukuu ya bei itatumika unatakiwa uainishwe vizuri kwamba kazi hii inafanyika ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi fulani. Kwa mfano kama ni miezi 3 kuanzia mwezi wa 11, wa 12, mwezi wa 3, mwezi wa kwanza, hii kazi inatakiwa iwe imekamilika. Kwa hiyo katika mikataba hii ambayo mfumo wa single source unatakiwa itumike, muda ambao kazi husika unatakiwa ufanyike unatakiwa uainishwe wazi na ieleweke vizuri. Lakini mkataba utaonyesha masharti yote ya namna malipo yatakapofanyika, kwamba malipo katika mtu akileta vifaa fulani au akitoa huduma fulani, akifikia hatua fulani malipo fulani yatafanyika. Lakini vile vile inatakiwa yainishwe kwamba ni kiasi gani au ni aina gani ya fedha ambazo zitatumika katika kulipa huyo mtu ambaye anatoa huduma hiyo, kama ni dola au kama ni shilingi. Mkataba unaoingia lazima uonyeshe kwamba ni aina gani ya fedha itakayotumika. Lakini vile vile taasisi nunuzi haipaswi kupunguza kiasi cha vifaa au huduma isivyostahili. Kwa mfano, kama tulitakiwa tununue mifuko 20 ya sementi kwa ajili ya kujenga jengo fulani, hairuhusiwi taasisi nunuzi kupunguza idadi ya vifaa vile au huduma fulani ambayo ilitakiwa itolewe kwa ajili tu ya kupunguza bei, kwa sababu ukifanya hivyo thamani ya kile ambacho ubora wa kile ambacho kinatakiwa kufanyika kitapungua. Kwa hiyo kama imekubalika kwamba ni mifuko 200 kwa ajili ya kujenga darasa fulani, inatakiwa zile zile mifuko 200 zitumike ili ubora ambao unakusudiwa uweze kufikiwa kutokana na kile ambacho serikali imekusudia.
Kamanda Chaulo pia hakusita kuwanyoshea kidole wakandarasi kuhakikisha thamani ya fedha inatumika kwa lengo kusudiwa na walimu wakuu ambao wamepewa mamlaka ya usimamizi wa miradi hiyo kutoa taarifa sahihi kwa wananchi.
Kitu ambacho tunategemea kama TAKUKURU kwamba wakandarasi wote watahusika kuhakikisha kwamba thamani ya fedha iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuleta miundombinu mbalimbali katika mkoa wetu wa Tabora unaendana sawa na kile ambacho kimefanyika. Kama ni darasa lijengwe kulingana na thamani ya fedha iliyotolewa na ubora ulioelekezwa na serikali yetu. Niwaombe tu wale ambao watapata kazi hizi wasianze kufanya ujanja ujanja kwa ajili ya kupatia faida zaidi.
Na waangalie mbele zaidi, maslahi ya taifa yawe mbele zaidi kuliko maslahi binafsi. Tumeheshimiwa sana na mama yetu ametuletea kitu kizuri sana ambacho kitatusaidia. Kama wanafunzi walikuwa hawaanzi pamoja, safari hii wanafunzi wataanza shule kwa pamoja. Kwa hiyo tunachotakiwa tufanye ni kila mmoja katika eneo lake kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake ili kwamba kile ambacho kimekusudiwa na serikali kiweze kufanikiwa kinavyotakiwa. Thamani ya fedha ndio kitu ambacho ni muhimu sana. Sisi kama ofisi ya TAKUKURU tayari tumeshaanza kupitia miradi hiyo ambayo inaendeshwa katika maeneo yetu. Lakini niseme tu hata kwa wale ambao wamepewa hizo hela kwa ajili ya kusimamia, kwa mfano walimu wakuu au wakuu wa vituo vya afya, tafadhalini mtoe ushirikiano kwa hao watu. Hawa ni wananchi ambao wana haki ya kupata taarifa ya miradi inayoendelea katika maeneo yetu. Kwa hiyo mwape ushirikiano pale wanapohoji juu ya kile kinachoendelea katika maeneo yetu, tuwape ushirikiano kwa kuwapa taarifa sahihi ya kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Wale ambao wanakataa kutoa taarifa kisheria sio halali, ni wana jambo fulani wanaolificha. Kama unafanya kitu katika hali nzuri tu, kivyovyote lazima utatoa taarifa ya kile ambacho umeulizwa na kiongozi, kama diwani au mwananchi ambaye anataka kutoa taarifa. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanasimamia, waliopewa kukabidhiwa kusimamia hii miradi, watoe taarifa pale inapohitajika.
Na hapa anatoa hofu wananchi na madiwani kuhakikisha wanahoji pale ambapo watatilia mashaka katika ujenzi wa miradi hiyo.
Mwananchi wa kawaida ana haki ya kuhoji kama anaona kwamba kuna kitu chochote ambacho kimefanyika ambacho hana uhakika nacho. Tafadhali sisi ambao tu katika maeneo ambayo miradi hii inaendeshwa, tuhakikishe kwamba tunaenda katika maeneo hayo kujiridhisha na kazi ile ambayo inafanyika katika miradi hiyo. Tusiwaache wale ambao wamepewa hizi kazi kuzifanya wao wenyewe. Tunaweza kusimamia miradi hii kwa kuhoji kama kuna kitu chochote ambacho kinafanyika ambacho hakiendani na vile ambavyo tunafahamu, tunahoji. Hata wale ambao wanaendesha hii miradi kwa njia moja au nyingine watawiwa kuhakikisha kwamba miradi hiyo inaendeshwa kulingana na ubora ambao serikali imekusudia. Kwa mfano, kuna baadhi ya madiwani huenda wakapita katika maeneo ambapo miradi hii inaendeshwa. Akifika kwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu ana haki ya kumpa taarifa ya kile kinachoendelea, kwa sababu licha ya kuwa ni kiongozi wa kata husika, lakini vile vile ni mwananchi ambaye anahitaji kupata taarifa ya kile kinachoendelea katika eneo lake.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.